Ameingia kawaida.
Karibu sana. Naomba waandishi wa habari tupate nafasi kidogo. Anasalimia mkuu wa mkoa wa Njombe tayari kumpokea Mheshimiwa Makonda, katibu wa NEC itikadi wa
Kuonyesha kwa mkoa wetu wa Njombe. Karibu sana. Vijana.
Go, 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 mstari. Hatua nne. Fungua.
Ndugu mgeni rasmi, Paul Christian Makonda, yupo mbele yako. Ndugu mgeni rasmi, Paul Christian Makonda, katibu wa NEC itikadi, siasa, katibu wa uenezi na mafunzo, yupo mbele yako. Endelea CCM mkoa wa Njombe. Kwa heshima na zoro mje Kafui, kwa shida ya mara kwa niaba ya CCM mkoa wa Njombe. Karibu mkoa wa Njombe.
Karibu sana mgeni. Niombe sasa viongozi wa chama wapangane kwa kadri ilivyoelekezana kwa ajili ya utambulisho mfupi kwa haraka, akiwashika mkono. Huyo ni rasi wetu mkoa wetu wa Njombe. Huyo ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Makete, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ludewa, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Wanging'ombe, ni mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ludewa, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Njombe, mbunge wa jimbo la Ludewa ndugu Joseph Zadosi Kamonga. Asante sana, asante sana. Makofi mengi na vigelegele. Asante sana. Salimiana na machifu, chifu wa mkoa wetu wa Njombe. Tunaye kiongozi wa kamati ya siasa.
Wananchi wako hapa. Mheshimiwa Makonda yuko hapa, amekuja kwa niaba ya chama, kwa niaba ya mwenyekiti. Kuweni na uhuru wa kuzungumza yale yote ambayo mnaona kwamba ni vizuri sikio lake kwa niaba ya chama linafikia. Kwa hiyo kuweni na uhuru, lakini nakupa confidence, you have our support sisi kama viongozi, kama vijana wenzako, na tuko pride na kazi kubwa unayoifanya na waheshimiwa ma DC na makamisa wote kwenye mkoa. Tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na mwenyekiti wetu wa chama na viongozi wa chama. Mkutano huu ni wa kwako, na sisi tuko kama serikali hapa kuchukua hatua kwenye maelekezo yote utakayoyatoa. Sisi kama serikali kuhakikisha kwamba tutachukulia hatua, lakini tembea kwa ujasiri, unafanya kazi kubwa ambayo itatukuka ndani ya chama chetu. Unamsaidia Mheshimiwa Rais kwa kiwango kikubwa, unasimama kwa niaba ya wajumbe wa halmashauri ya taifa ambao wako hapa na wana CCM.
Wako kifua mbele kwenye kazi kubwa wanaoifanya. Work with confidence, na mimi mwenyewe na wenzangu tuna support.
Mimi na nyinyi, haki ya Mungu kwa dhati kutoka kwenye sakafu yangu nimefurahi kweli kweli. Na kama nilivyowaambia awali, mwenye jambo lolote aseme Makonda yuko hapa. Makonda ameshasema mkuu wangu wa mkoa. Yaani sisi wenzako kwenye chama hiki kitamu, wewe umefanya kazi nzuri ya kumsaidia rais wetu. Tunafurahi sana na wananchi hawa wako hapo wamefurahi.
Serikali. Je, Aweso angebaki ofisini, angejua kama milioni 600 zijachimba bwawa? Angesoma kwenye taarifa akaona mambo yote yako. Kwa migogoro mingi tulionayo ni viongozi wetu kujifungia Dodoma na Dar es Salaam, hawafiki kwenye maeneo ya wananchi. Kwa sababu mama ni mpole, acha sisi watoto wake watukutu tumsaidie. Njombe oye! Njombe oye! Kwa sababu rais wetu ametupa sisi kazi ya kumsaidia, na katiba na sheria imempa mamlaka. Ndio maana kateua mawaziri, kateua wakuu wa mikoa, kateua wakuu wa wilaya, wakurugenzi, na wao ndani yao wana mamlaka yao, wanateua wakuu wa idara, wanateua watu mbalimbali. Mwisho wa siku tunampata mpaka mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti au diwani kwa ajili ya kuhakikisha anawasaidia nyinyi. Inasikitisha inapofika hatua unaenda mahala. Jana nilikuwa na dadangu Dendegu pale, migogoro ya ardhi kibao, namuuliza, anasema hapa kaka, nimepambana. Kakuta watumishi wamekaa pale wana miaka 20. Yaani badala wao kuwa sehemu ya msaada, ndio wanajua mchongo mzima na kwa madalali wa viwanja. Miaka 20. Nikawauliza wengine, kanuni ya utumishi inasemaje? Kwa kweli ndani ya miaka 4 unatakiwa. Nyinyi mmekaaje hapa? Wengine wa miaka 13 yuko pale. Tumesema hapana. Kwa hiyo tunataka mawaziri wetu, makatibu wakuu, wakuu wa taasisi, tokeni Dodoma, tokeni Dar es Salaam, fanyeni ziara, kagueni utendaji wa wasaidizi wenu kama kweli wanahudumia wananchi vizuri. Na sisi tukimaliza hii ziara tunapelekea mwenyekiti wetu ripoti, Daktari Samia Suluhu Hassan, tumepita mkoa fulani fulani hatufai. Na mimi nimesema acha niwe mbaya kwa niaba ya wengine. Wala nisipandishe. Nilisema jana kilichopatikana kwa maombi hakifi kwa majungu. Kwa hiyo wale ambao hamfanyi kazi zenu, si ukiona barua ya kwamba umekuwa demoted au umetenguliwa na hayo maeneo nilipita mimi, usimlaumu Daktari Samia, usimlaumu mzee wetu Mpango, usimlaumu waziri mkuu. Jua hapa ni mkono wa Makonda. Wala msiwalaumu wale viongozi, wala ubaya wote nipeni mimi. Mimi ninachotaka, nilichotumwa na chama changu ni kuhakikisha haki inatawala. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti tumebadilisha staili. Hatuji kwenye mikutano yetu tena kuanza kuwahutubia wananchi. Sasa tunawapa nafasi wananchi, wanasema mambo ambayo wanaona hawatendewi sawa, ili chama kiingilie kati na wao wapate haki yao. Nilikuwa Songwe kule, nimemkuta mzee mmoja anafuatilia hati mpaka amekuwa kipofu. Wanamzungusha tu baba watu, wanamzungusha tu. Kaja kwenye mkutano na fimbo yake. Nauliza wale wataalamu, hebu niambieni kosa la huyu mzee nini? Au unajua kile kiwanja chake kwa mujibu walikosea pale, waliswap kidogo, waliswap wakampa kingine.
Kumbe jamaa anataka kukipiga kile kiwanja wampe mtu mwingine. Nikampata kamishna, nikamwambia kabla sijaondoka nataka nione hati ya yule mzee, na mimi mwenyewe nitaenda nyumbani kwake kwenda kumkabidhi. Tumemkabidhi mzee hati yake, amebaki kwenye kiwanja chake, na anamshukuru Mungu, anamshukuru rais na anakishukuru chama